Ya habari za asubuhi na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu. According to your time wherever you are. Hawa bwana ni kroila hawa ndio ambao wanaokota mayai, na hapa ndo kama unavyowaona nimewatoa nje. Hapa nimewadhibiti tu kimtindo hivi, lakini nikishatoka tu na kamera yangu wanaenda mpaka huko mashambani kote kwa wanazunguka. Nimewadhibiti ili kila mmoja walau aweze kula hizi mboga. Kwa hiyo ndo nimewatoa kama mnavyowaona. Naona huyu kashaanza kilangalanga chake kama mnavyoweza kuwaona. Nimewatoa ili wale mboga mboga. Huko kuna figiri na kuna mchicha. Unaweza kuona ambavyo wamejipanga. Kule ndani kuna kanga, kuna nguruwe, kuna mbuzi na kuna kuku wa Kiswahili. Pita kule rudisha Kiswahili. Unaweza kuona kwa mbali kule unaona vifaranga vya mbuzi vile. Lakini hawa wanaingia geti hili hapa. Ndio wanakotoka na vyumba vyao ni vile kule ndani. Kwa hiyo nimewatoa hapa walau waweze kula kula mboga mboga na wafanye mazoezi kwenye ardhi, kwa sababu wanakaa ndani ya meshi. Wakati mwingine unaona miguu yao inapasuka kule chini kwa sababu ya kukanyaga zile meshi nafikiri. Kwa hiyo unaweza ukaona wanaumia, wakati mwingine wanatoa damu kwenye viganja, nafikiri ni kwa sababu ya zile meshi. Kwa hiyo nawatoa nje ili walau wao wanapumzika. Sasa hivi ndani mchana asubuhi mpaka jioni ndani nje, jioni wakiingia ndo wanalala. Lakini mchana wanatoka nje kama unavyoona, na vyakula vyao tumevitoa nje na maji yao pia tunayatoa nje kama hivi, ili walau wajifunze na hata kukimbia kimbia, maana wanapenda kukimbia. Hapa wanafanya mazoezi, tunafanya kuwazuia tu na kuwarudisha ili wasiende mbali sana. Wanazurula hawa, wanazurula kweli kweli, wanazurula kweli kweli kama ambavyo unaona. Hawa ni broiler ndio ambao wanataga, yani ni wanataga hawa jamaa, lakini ninachoshangaa hawatetei kivile kama wanavyotetea wale wa kienyeji. Yeah. Yani hawa hawana hiyo. Mimi sijui kuku wangu wapoje jamani. Lakini ni wa aina yake. They are wonderful. Wanataga. Ambalo limenishinda tu ni kwamba wananyonyoa sana manyoya huko nyuma. Unaweza ukaona hapa kama watatu wanne hivi wana manyoya hapa mgongoni mwisho hapa. Wametoa toa yani. Kwa mfano kama utafikiri mkasi umepita. Sasa na mimi mkasi wa kukata midomo sijui nini hata sina. Yani kwanza kazi yenyewe ya kukata hiyo sijui kama hata nitakujaga niiweze. Naona tu kama ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo tunaendelea, wanakula sana mboga za majani hawa jamaa. Wanakula sana mboga za majani na wanazipenda hasa. Yaani sio kidogo. Wanazipenda hasa. Wanazipenda hasa. Ndio hivyo tunaendelea na matengenezo ili kuimarisha zaidi makazi yao, pengine yaje kuwa ya kisasa sijui, lakini let us see. Kifupi nawahamasisha tu kulima mboga mboga ili mifugo kama hii inayopenda majani iweze kupata kile kitu kinapatikana kwenye majani. Kimbieni. Simama huko. Unaweza ukaona.
Hawa kidogo utasikia mwingine yeye anapiga yowe, si wanafanyaga na nini hawa jamaa? Mayowe mayowe wanayapiga kweli. Bleble. Bleble. Njoo ushushe kidogo hii mboga, naona iko juu sana. Watakuruka wenyewe hawa, bado mazoezi yenyewe hawana. Njoo shusha kidogo hii. Kama unavyoona. Shusha kidogo afu ugeuze kwenye majani mengi huko kusudi wale. Hizi nimeshazigeuza hizi. Kama unavyoona nipo na makamanda wangu hapa. Na huyu ndo Bleble. Bleble anaitwa Blessing. Blessing is my baraka. She is my blessing for sure. Ndo nimwambia hapa abadilishe hii namna ya kufunga. Naona kama huyu amenyonyolewa manyoya hapo mgongoni. Nakerwa na hii tabia. Nakerwa kweli. Sogea kwenye kivuli kidogo mwanaume. Wananikera kweli na hii tabia yao ya kudonoana donoana hii. Hebu rudi huko na wewe. Haya. Ni hayo tu kwa leo.